Baada ya mama yangu kuolewa tena, nilianza kumpenda kaka yangu wa kambo. Hatukuwa na uhusiano wa damu. Nilipotimiza miaka 18, nilikusanya ujasiri nikamwambia hisia zangu. Nilidhani angenikataa, lakini badala yake alinibusu. Baada ya hapo, kwa miaka 5 iliyofuata, alikuja chumbani kwangu kila usiku kwa siri na kuondoka kabla ya saa 11 alfajiri ili wazazi wetu wasijue. Nilikuwa naamini mapenzi yetu yangeweza kushinda kila kitu, lakini siku moja mawazo yangu yote yakavunjika. Kwa bahati mbaya nilimsikia akizungumza na marafiki zake. Hapo nikagundua kuwa alikubali mapenzi yangu ili kulipiza kisasi. Aliamini mama yangu ndiye aliyesababisha mama yake wa kweli kumwacha, hivyo alitumia uhusiano wetu kumuumiza. Nilipogundua ukweli huo, nilivunjika moyo kabisa na kuamua kumaliza kila kitu. Nilipomwambia mama nataka kwenda kusoma nje ya nchi, alifurahi sana. Baba wa kambo pia alitaja kuhusu boyfriend wangu mbaya ambaye hajawahi kufika nyumbani bila kujua kwamba mtu huyo alikuwa ni kaka yangu wa kambo. Nilimwomba mama asimwambie kuwa naenda nje ya nchi. Lakini kwa makusudi alimleta msichana mzuri nyumbani akisema ni mtu aliyepangiwa kukutana naye. Alikuja karibu nami makusudi ili kuona nitakavyohisi. Nilikaa kimya nikitumaini angeelewa kosa lake, lakini wakati wa chakula alimjali yule msichana, akamhudumia chakula na kunipuuza kabisa. Msichana huyo hata alimpa nusu ya yai alilokula huku akitabasamu. Nilihisi vibaya, nikajifanya nimeshiba na kuondoka. Baadaye msichana huyo alipendekeza twende wote kufanya manunuzi. Sikukataa, nikaenda nao. Njiani alinong'ona kuwa anajua kuhusu uhusiano wetu. Niliingiwa na hofu kubwa kwamba anaweza kumwambia mama yangu. Kisha akajifanya kuwa mbwa wake anaumia na anapaswa kurudi haraka. Ajabu ni kwamba kweli alisimamisha gari na kuniambia nishuke nirudi kwa teksi. Kulikuwa na mvua kubwa. Nilitembea peke yangu nikiwa nimevunjika moyo, nikitambua kuwa mtu niliyempenda kwa miaka mingi hakuwa na huruma. Nilipofika nyumbani, nilikata picha zetu zote na kutupa pete aliyokuwa amenipa kwenye moto, ishara kwamba nimemaliza kabisa uhusiano wetu. Baadaye nikapakia mizigo.